Jitengeneze.
Nipe dakika moja.
Ujiseti seti mtoto wa kiume.
Nakwambia nipe dakika moja.
Unisindikize nikamnyoshe mtu.
Naenda kuvaa dela.
Kuna mtu anajifanya kajichola nani chata ya nyoka. Sasa tunataka anyoke yule.
Nakwambia usimalize maneno mengi, naenda kuvaa dela.
Yule tena fanya haraka.
Eh?
Sekunde mbili nyingi na yaani unaona kama unachelewa.
Sasa hivi
Fanya haraka babu wewe. Yaani huyu leo atanijua mimi nani. Anaingia mziki wa mtoto wa mjini, anaingilia pressure. Yaani hapa nilipo speed iko mapana 160 nikimkamata. Hivi unanisikiliza huko ndani?
nakupata vizuri.
Yaani nikimshika nikijaribu kumtia kwenye mikono yangu leo huyu mimi atanitafutia ahera ilipo. Yeye kunichokonoa mimi safi sana umeenda kuvaa dela. Yaani
Yaani nakwambia hapa najiona mpana na mtamani huyo mtu kama nijui vizuri vile. Sasa mimi ndo naitwa Pele.
sasa kwa staili hiyo kwanza hapo shoga yangu umenichekesha.
Alafu nipo na mkunaji. Wehe!
Pita usemwe.
Pita usemwe!
Anachokonoa mimi? Ananichokonoa mimi?
Yaani kachokonoa mavi ya chooni.
Sasa nimemwambia hivi, ukifika kwa kutanziwa ameinama hivi, na wewe unainama.
Ehe. Alafu unaenda kama nani?
Na unavua nguo, alafu na kama kukishingo.
Kuku kishingo.
Babu twende. Twende tunachelewa.
Subiri kwanza, unataka kunipeleke wapi kwanza? Uko unapotaka kunipeleka wewe wapi?
Wewe unataka kukuozesha mambo.
Maana nisije nikaenda sehemu ambayo sijui.
Unataka kuwa baridi na wewe kama maji ya mochwari. Eh? Mbona kunichelewesha? Kuna demu fulani kaibuka hapa mtaani nasikia mgeni.
Ehe.
Nakupa michapati, nakupa vimto.
We nimalizie bwana we, ili nikisema nikiingia hapo najua naingia na gia gani? Gia namba 2, gia namba 3, gia namba 4. Naingia na gia zote kwa pamoja.
Unamkanyagia zote. Huyu anakanyagiwa zote. Tunahakikisha tunamteketeza mpaka ubongo. Ametoka kutoka kanichukulia mimi bwanangu. Unalijua lile brigedia linalotuweka mjini? Si ndo kaenda kutembea nalo?
Bwana wako.
Bwanangu. Tena brigedia babu tunachelewa, mbona umepoa? Twende.
Naona kuchoka.
Wiki unamuogopa?
Sio kwamba namuogopa. Wewe yani kuchukuliwa bwana wako tu ndo unataka umenijia mi hai hai umetuna. Baba Juma hujatembea naye wewe?
Babu, kutembea na Baba Juma sio sababu ya yeye.
Mzee Hamisi mwenyekiti wa mtaa huu hujatembea naye?
Nimetembea naye.
Haya sasa, mjumbe wa nyumba kumi huyu nani?
Lakini yeye
Baba Farida.
nimetembea naye.
Haya, ukitoka huko huyu nani mwingine huyu hapa mtaani haeleweki, mlevi mbwa. Huyu sijui anamuita Hamisi, sijui anamuita nani. Wewe kuchukuliwa mume wako tu.
Sasa wewe ukianza kunihesabia listi hiyo tunamchelewesha yule.
Awe sijaenda bado.
Twende kwanza tukamtie nanga yule.
Wewe mimi sijaenda, uangalie mwanamke wa sura mbovu, mwanamke kichwa kipana kama TV ya chogo, unitoe hapa, siendi kokote. Bibi narudi ndani nikatulie.
Unamuogopa.
Upo nyonyo.
Kwa hiyo unamuogopa.
Sio kwamba namuogopa mimi, huwezi kunitoa hapa kisa ujinga. Unitoe hapa kisa kunipeleka huko kuchamba mtu kuio.
Eh? Kwa maana hiyo kwanza unamjua mwanamke mwenyewe nani?
Simjui.
Bora angekuwa mwenyeji bwana. Wewe mbona kwa kama mjinga mjinga unashindwa kuchangamka?
Mwanamke gani?
Si yule mdada mgeni aliyohamia mwenye makalio anayejikunia huku, umjui yule?
Hey! Hey, anajikunia huku.
Akitembea kila siku anatuonyesha mapaja yake, anapingili pingili humu kama nani springi za umeme. Eh? Unashindwa kwenda kumchamba yule.
Yule.
Yule akodi Benibati wala akodi cha Uruguay.
Yaani mimi siendi.
Tunamwendea wawili.
Nakwambia siendi, mimi ndo nilikuwa kuadi kwa mume wako yule.
Astaghfirullah.
Yule aliniambia namtaka yule bwana, nikamwambia hapa umefika.
Yaani kumbe
Na mudu yupo mkononi asumbui.
kwa hiyo atakunyambia kumbe ndio mwibandago. Popote unapodondokea unamchoma mtu, si ndio maana yake?
So mwibandago tu, mimi nakwambia kasi gari inavutwa mbele na nyuma. Bibi nenda, siendi kuchana.
Jesus is Lord.